Bwana sikiza nikwambie. Kazi yako tayari, yani kazi yako fresh yani.
Kazi yangu fresh.
Eh.
Yaani ushamaliza.
Hilo jibu pigia mstari nitakuja kukusaishia.
Kwa hiyo wewe Uncle Nyagi umemalizana naye.
Mimi nishamalizana naye, tukio dogo kama lile nikae nao la nini? Libaki kuniumiza kichwa nalifikiria. Mimi nishamaliza kila kitu yani.
Wewe utapeli na uongo utaacha lini?
Yaani mimi tapeli, si ndio?
Mimi kwani naongea na mbuzi hapa? Naongea na wewe. Utapeli na uongo utauacha lini?
Mimi sio tapeli bwana, wewe mwenyewe unajua kazi yangu. Mimi utapeli nimeingia lini?
Sasa wewe tinavyosema Uncle Nyagi wewe umemuua wapi?
Si nimemuua huko nilipokutana naye.
Sasa mimi Uncle Nyagi tumekutana naye.
Wewe umekutana naye wapi?
Nimekutana naye tena na nitambihia, alikuwa amevaa nguo kawaida akaamua kuchomekea na nyimbo ananiimbia. Kwamba kwa uwezo wa Bwana hamtoweza, ananilinda Mungu tu, simuogopi mtu, ananiimbia mimi mafumbo. Alafu unaniambia ati umemuua, umeua vipi?
Sikiza nikwambie ujue. Ujue unazoleta wewe dharau ujue. Wewe unaniambia Uncle Nyagi umemwona Uncle Nyagi gani? Wako wangapi Uncle Nyagi? Uncle Nyagi mimi namjua si mmoja. Sasa kama wako 10 kwa nini usingeniambia sasa kama wako wengi? Mimi nilomuua ni huyo Uncle Nyagi. Sasa kama kuna mwingine, mimi umenilisha matango poli, nimeenda kuua mtu ambaye sio, ndio unambie ujue.
Yaani hapa kama tumetoa dili kwa kuku, hata ukimwekea pumba bado atacharula. Nakwambia Uncle Nyagi tumemuona anatembea yuko hai, wewe uliyemuua yupi?
Uncle Nyagi ulionituma wewe.
Wewe umeua kivuli chake.
Hicho chokiona sasa ndo kivuli sasa. Mimi niloua mtu.
Wewe usinitibue.
Wewe ndo unanitibua.
Umetielewa, usinitibue kabisa. Mimi nimekupa ile kazi kwa sababu najijua kabisa mimi hasira zangu sio za mchezo. Na nimekupa kazi ile kwa sababu sitaki kuwa na dhambi. Alafu wewe unashindwa kufanya, si ndio maana yake? Wewe kazi imekushinda. Kwa sababu mimi nilikupa kazi nikiwa najua kabisa Kombo ni gaidi. Kombo anajua kuua. Wewe ulimuua mtu Mangi kwa sababu ya pipi tu. Pipi tu ulimuua mtu. Aliyekushinda yule kumuua kitu gani? Na dili tumekupa.
Sikiza nikwambie.
Eh?
Mimi nikuchane live tu. Hiyo kazi wewe unaona ndogo nenda kafanye wewe.
Unasemaje?
Ndio nishakwambia kama unaona kazi hiyo ndogo wewe nenda kafanye wewe, kwa sababu kwanza umeleta mapicha picha uje umelisha matango poli, mimi naenda kule najua mimi naenda kukutana na kiumbe, kumbe sio kiumbe wala nini kile pale kile. Yule sio mtu wa hapa kwanza yani. Wewe unamchukulia poa lakini yule pale mwamba. Yule sio mwamba kaskazini wa kusini wala magharibi. Yule mwamba wa juu. Miamba yote unayojua wewe kaijumlisha ndo kachukua amekuwa mwamba mmoja.
Wewe jiongeleshe kwa kifupi, mimi nishakukataa, wewe sio wangu.
Na mimi kwa
Dili sikupi tena.
Yaani hizo dili usinipe, kaa nazo. Kwa dili zile za Uncle Nyagi zile. Kaa nazo hizo dili, alafu mimi mwenyewe, alafu uone kama sitopagamisa mitaani nikafanya maisha yangu, alafu maisha ya kweli yakatokea kama kawaida.
We mtu mlevi tu nini? Umeangusha hela?
Hamna bwana, hiyo nini iPad nilikuwa nimemuibia jamaa fulani.
Ya maisha mwanangu, kila mtu atachukua tano zake.
Wewe chukua tano zako na mimi nichukue tano zangu. Tena hapa ilipo naona kama vile utanipa dili nyingine ambayo inafanana na Uncle Nyagi.
Ah?
Ah.
Barida ubaya ubwela.
Wewe uogopi?
Ah?
Yeah.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Huyo hapa ni rafiki yangu. Anaitwa Uncle Nyagi. Ni rafiki yangu ambaye tumekuwa tukizungumza na kushauriana naye vitu vingi sana. Kwa hiyo Uncle Nyagi, karibu sana. Huyu ndo mke wangu.
Asante sana ndugu yangu. Wala Shemela, huyu bwana ni rafiki yangu kishenzi, yani zaidi ya ndugu. Na mimi hapa ndio naitwa Uncle Nyagi. Uncle nani? Uncle Nyagi. Sasa kilichonileta mimi hapa ni kwa sababu ya mambo ya ambayo yanakwenda ndivyo sivyo kwenye familia yenu. Shemela, labda nikwambie kitu hiki kimoja. Tangu dunia inaumbwa na Mwenyezi Mungu, aliumba vitu vyote, akamuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni mwanaume. Na tunapomzungumzia mwanaume ndio kichwa Cha familia. Kaumbwa mwanaume, Mungu akachomoa ubavu akampachika akamuumba mwanamke. Kwa hiyo sasa wewe umetoka kwenye ubavu wa mwanaume, unatakiwa uwe chini ya mwanaume, lakini hapa inakuwa ni different kabisa. Wewe ndo unakuwa juu ya mwanaume wako. Tangu lini? Uliona wapi? Hilo la kwanza. La pili, mke anatakiwa awe na sifa za kuwa mke. Mke asiwe mwanamke. Sasa wewe sasa hivi ni mwanamke, umekosa sifa za kuwa mke. Kwa hivyo basi unatakiwa uwe na sifa za mke, yani wife material.
Okay, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Wewe usiniambie naweza nikaenda, sijamaliza. Nikikuangalia tu hapo juu mpaka chini, kiukweli matatizo yamekushamiri. Yaani kujirekebisha haku matatizo ko. Kwa hiyo na mimi ndio nina uwezo wa kukusaidia matatizo yako. Sema tu ndugu yangu, mimi nawahi, sawa?
Sawa sawa.
Huyu nimeshamwambia kama anahitaji msaada nitamsaidia. Mimi acha niwahi, kuna watu wengi wanahitaji msaada wangu.
Sawa ndugu yangu.
Naomba nikuache wewe, jishikilie wewe.
Hivi wewe mwanaume una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Yaani wewe mwanaume na akili zako timamu umenishindwa mimi. Unaletea ile kapuku yule? Ah? Umekushaambiwa Uncle Nyagi. Atanionyesha mimi nini?
Lakini mke wangu, kwani tatizo ni nini? Mbona mimi sioni kama kuna ubaya hapo? Nimejaribu kumleta yule rafiki yangu, walau ajaribu kukufungua akili kidogo mke wangu.
Anifungue? Kondo kanifungua nini hapa? Eh? Sasa kama wewe ulikuwa unaona kwamba amekuja kunifungua au kwa kwenda umetengeneza, nakupa kwamba umeharibu.